Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Mupigie Yesu makofi ya shangwe, kwa sababu ni Yesu peke yake anastahili, na ni yeye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana ni Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Hakuna Mungu mwingine zaidi ya Yesu.
Amen.
Nimeshukuru sana kwa hii shuhuda ya huyo mtu kushuhudia hivyo vitu. Hiyo inathibitisha ya kwamba Wafaransa wanasema l'homme de valeur est toujours l'objet des critiques.
Amen.
Na ukifika mahali watu hawajaanza kukusema, donc tu n'es pas encore un homme de valeur.
Amen.
Maana yake nini? Ukipanda juu watu wote watasema kuhusu wewe.
Amen.
Hiyo inathibitisha ya kwamba sisi ni Wakristo kweli kweli.
Amen.
Amen. Hii territoire mzima ya Fizi inajua kama kuko Wakristo ni wa Branham.
Amen. Kabisa kabisa.
Hii ninawashuhudia ni kweli. Amen.
Amen.
Hii territoire mzima ya Fizi inasemaka hivi, hata kama mie siko Mubranham, lakini ile kanisa bale bakeleshi ito.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Amen.
Amen.
Sababu wanaona hata dada zetu wameokoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanaona hata vijana wetu wameokoka.
Amen.
Ona gisi wadada wameokoka.
Kabisa kabisa.
Ona gisi wamevaa. Ona sura zao zinapendeza katika Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wadada, Bwana wabariki.
Amen.
Hivi unafikiri mabinti mazuri leo, mabinti wazuri utawapata wapi? Si ni message humu.
Amen.
Mabikira utawapata wapi?
Amen.
Si ni message humu.
Amen.
Washui manabere onose wanjitenda maosa. Aobe. Mimi nakwambia usipotubu. O wa. Hii nakwambia ni kweli. Amen.
Amen.
Angalisho na kugusa bibi harusi wa Yesu ni kama vile unagusa ndani ya mboni ya jicho la Yesu.
Amen.
Unajua unaweza fanya uguruguru wako wote mahali pengine, lakini sio katika bibi harusi wa Yesu.
Amen.
Unagusa wapakwa mafuta wa Yesu. Aobe omosolemu ayowese.
Wai amichiko.
Huyu mama huruma zaidi aje atengeneze. Amen, amen.
Amina.
Unajua sisi hatutaki kumficha. Asipokuja kutengeneza mauti iko nyuma yake. C'est comme ça, on ne peut pas changer ça. Sikia nikwambie ndugu yangu. Unaona jinsi tulivyo hapa?
Amen.
Sisi hatuko hapa kwa mamlaka yetu.
Kabisa.
Tuko hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ila tunafarijika kwa sababu hata Yesu alimsema.
Amen.
Wadada, msiwe na wasi.
Kabisa kabisa.
Hiyo habari isiwasumbue.
Amen.
Muwe na amani.
Amina.
Amen, amen.
Amen.
Sifa ni kwa nani?
Wa Yesu.
Kwa Yesu Kristo. Anayekuongea vibaya anatufanyia kampeni.
Amen.
Yeye alikutaniwa anafanya kampeni, alafu sisi tukuje hapa. Na hivi semeni amen.
Amen.
Wengi leo watamjua Yesu.
Amen.
Na hivi gisi tumekuja hapa, mchungaji akiita watu wakuja kubatizwa, uje haraka.
Kabisa kabisa.
Obongobe mbrana, obongobe nkeleshito, obongobe mwingine Yesu.
Amen. Amen.
Oamini ono ujumbe.
Amen.
Hakuna raha nyingine zaidi ya kuwa ndani ya Yesu.
Amen.
Si mnaona gisi tuko na raha?
Amina.
Hatuna shida na mtu. Ukipata ndagala unakula, ukikosa ndagala unalala. Na tukiimba kawimbo ketu tunachezea Yesu wetu.
Kabisa kabisa. Amen.
Hatuna problema na mtu.
Kabisa kabisa.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Na hii raha tuliyo nayo ndani ya Yesu. Amen.
Amen.
Unajua sisi tunapenda Yesu kiasi kwamba Yesu anakuwa ndani yetu.
Amina.
Na kama inakuja swala la kuchezea Yesu hatuangalie nguo yako ni nguo gani.
Amen. Hakuna.
Yaani sisi tumependa Yesu kiasi ya kwamba masomo yako uniweka kando, kiasi kwamba madigrii zako unaziweka kando, unaingia kwanza ndani ya muzingo ya Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Etuba onda Yesu bidolongo tenda bito byason.
Ye.
Ye, abenululi uchwe. Nana banka chene.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Watoto wa Bwana, Yesu yuko pamoja nasi.
Eh. Amen.
Haleluya.
Wabariki sana kwa upendo ambao mmempenda Yesu.
Amen.
Kama likembe chichi. E Bwana uniongoze aliko bibi harusi, nami niwe mmoja wa. E Bwana, e Bwana, Bwana uniongoze nipi aliko bibi harusi, oh, nami niwe mmoja wa. E Bwana, e Bwana, oh, nifike ng'ambo aliko bibi harusi, nami niwe mmoja wao. Haleluya! Ukipenda kuokoka ni leo.
Amen.
Amen, amen.
Amina.
Ukipenda kuokoka ni leo.
Amen.
Ndio maana nimewaambia hapa, mchungaji akisema njoni mbatizwe, usikawie kwenye huko, ukimbie mbio ochwe lobelo itoma twasaka mboma bino.
Amen. Amen.
Amen.
Amin.
Amo tenda botolo message ya ule ya mboma bechi banu bato achombo o botolo message ya mboma fashibe sitobelo mboma bechi ba mboma bechi. Amen.
Amen.
Bechi ba chobara abino bechi twasaka bara obenene ichimba nosi. Haleluya.
Amina.
Semeni amen.
Amen.
Na kama ni uponyaji, Yesu wetu ndio anaponya.
Amen.
Anaponya magonjwa ya kila namna.
Amen.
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 Tukianza kushuhudia pa shuhuda ni nyingi, huwezi amini.
Kabisa.
Tukiita kuponyesha wagonjwa maombi, njoo haraka.
Amen.
Niwashuhudie hata kashuhuda kamoja basi.
Amen.
Niwashuhudie kamoja eh?
Amen.
Sababu ni nyingi sana. Mimi hapa mama yangu mzazi aligonjwa. Hawa wote wanafahamu, watu ambao wanatoka Baraka.
Amen.
Siku moja tu mama mzazi boom, akagonjwa. Akapata stroke, AVC. Yani lebolebo.
Libulibu.
Hiki kikaenda ngambo moya huu. Hii mkono yote haina kazi, hii mguu yote haina kazi. Banakuja niita haraka, mama anagonjwa kaka, mama anagonjwa. Naamka naenda, kukuta mama anakuwa awa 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 awa. Nikasema qu'est-ce que c'est ça? Hii inatoka wapi? Bimate mate inaanza shuka huko. Natikisa mama, mama ni nini? Sema ah ah ah. Anapenda kuniambia kichwa kinauma, kichwa kinauma. Nikasema my God, what is this? Nikasema Mungu wangu, hii ni nini? Mama anagonjwa hivi ghafla tu ni nini? Nikapigia huyu mganga simu, rafiki yangu mganga yuko wapi? Daktari ule nganga msoshi sana bala out. Amen, amen.
Amen.
Nikampigia simu nikamwambia, bwana njoo kwanza huku mama anagonjwa. Akaniambia ele tension. Mguu haifanyi kazi, mkono haifanyi kazi, hii kinywa yote inaenda ngambo moya, mate inaanza kutoka huku. Utafanyaje? Nikamwambia watu wote, ali mtoke nje. Nikabakia mimi na mama na mke wangu. Tukamuombea mama, tukamuombea mama, tukamaliza. Ilikuwa usiku mio masasi mama olela. Na ndio wakati masasi iko inalia Baraka huwezi amini. Na nyuma tu ya nyumba ya mama ndo kulikuwa mwa kambi ya Wazalendo. Babi mopika emo yabo risasi mpaka nyumba itenga. Enya kama alo lusa tension shike. Na chino audio cha M23.
Kabisa kabisa.
Sasa yeye alichukua simu ya baba akaanza tekeleza ma audio, mano ma audio masona.
Manga.
Bino bashile makobola. Bino baachwa. Babwe kama ilikuwa ma audio na taswika panda. Tukaenda kwa hospitali, baganga tunza tunza na wewe, tunza tunza na wewe. Mgulu hakuna kutingizika, mtu hakuna kusema, mkono hakuna kutingizika. Sauti ikaja ikaniambia, rudisha mama kunyumba.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Mungu wetu ni wa ajabu eh?
Amen.
Hii inaongea watu wote wa Baraka wanajua hii habari.
Amen.
Nikamwambia waganga narudisha mama, wakasema he, omotoro nyo ochole bino. Omogonda wala mboka. Kaambia mwache mweye, nishaongea na Mungu. Mama rudia kunyumba. Sasa yeye ni mgonjwa, hawezi kitu. Nikaita bamotare bakafunga. Hii miguu ni kufunga kumoto sa mzigo. Puruka ikali kumoto na kumfunga kikwembe na motare. Sababu akiachilia yote anaenda. Tukaenda naye mpaka kwangu kunyumba, nikamweka mchumba pale, nikamwambia mama ikala pale, Mungu alisema uikale hapo utapona.
Amen.
Amen.
Siku ya kwanza tukaomba tukalala. Siku ya pili tukaomba tukalala. Wakapita pale watumishi wa Mungu wakaomba. Siku moja Bwana we, tunapoambia mkuje Mungu wetu anaponya.
Amina.
Semeni amen.
Amen.
Siku moja mama yuko pale kwangu mshambre, akaona kuna kuya kijana garso mzuri, anavaa suti, anavaa na cravate. Ule kijana akakuya akaikala pale na mama. Mama yeye anamuona, anaona mtu, anafikiri ni mtu, anakuya angalia mgonjwa.
Mutu. Kabisa kabisa.
Amen.
Amen.
Kumbe iko mlimwengu wa kiroho. Yule kijana anakaa na mama, akasikia ule kijana kuna sauti inatoka juu inaambia ule kijana, toa meno yake yote ya chini. Baadaye ule kijana akaingiza kidole akatoa meno yote ya mama ya chini. Ye mama yuko anaona tena. Si mnajua mtu alewelewogisa na kuaga.
Lebo
Haleluya. Hawezi kataa.
Kabisa. Menyo muula lu.
Alipotoa meno yote, ye mama yuko anaona gisi wanamtoa meno. Kila jino ilikuwa na kakitu kama kasinga. Ule kijana akaanza nyorosha ule bumasinga. Akabunyorosha bote. Baadaye tena sauti ikaambia ule kijana, ulishanyorosha? Hey, sawa. Rudisha sasa meno yake, kila jino nafasi yake. Tena akaanza rudisha kila jino nafasi yake. Akamwambia ulisharudisha? Hey, mwambie sasa asimame atembee. Amen.
Amen.
Mambo ya ajabu hii eh?
Amen.
Sie tuko na Mungu eh?
Kabisa.
Attention na Mungu wetu eh? Attention huyo Mungu wa tatate eh?
Amen.
Huyo Mungu wa Abrahamu iko hai.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na hapo hapo ule mtu akaambia mama, simama. Sasa mgulu haitingiziki, mkono haitingiziki. Ule mtu akamwambia hapana, simama. Ilikuwa saa 9 ya usiku. Mama akastukia mgulu munaingia nguvu. Akastukia mkono inaingia nguvu. Akashangala yeye peke. Akaona kuna kuya kikundi ya watu wengi wako wanaimba, damu ya Yesu ilimwagika, damu ya Yesu ilimwagika. Kisha banamwambia yeye ajibie, ilimwagika kwa ajili yangu. Na yeye akaanza jibia, ilimwagika kwa ajili yangu. Ile kikundi nasema damu ya Yesu ilimwagika, na yeye anajibia kwa ajili yangu.
Haleluya.
Damu ya Yesu ilimwagika, na yeye anasema kwa ajili yangu.
Amen.
Semeni amena.
Amina.
Baadaye akamwambia mama, simama. Mama akasimama. Ilikuwa ajabu. Akaanza imba pale kusalo. Bibi yangu akasikia mama anaimba, akafungua mlango akafuata mama kusalo. Bakaanza imba na mke wangu, imba na mke wangu, imba na mke wangu. Na mimi nikatoka. Nikauliza, ama bili bili. Nibo mano menu maombi. Male na makalama ajabu.
Paula. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wagonjwa wakiitwa hapa ukuje haraka sana. Akasimama, akaanza tembea mwenyewe akashangaa. Na mpaka sasa hivi ukiona mama hautajua kama ni gonjwa lebolebo.
Amen.
Amen.
Amina.
Na Mungu akaja akaniambia ataenda kusoko na ataenda kushamba na ataishi siku zake zote.
Amen.
Na hivi ninavyoongea na wewe, mama ni mzima, anaenda kusoko, anaenda kushamba.
Amen. Amen. Amen.
Watu wa baraka, naongea kweli, mpandishe mikono juu.
Kweli kabisa.
Amen. Hole.
Kabisa kabisa.
Ocholobero hapa nilekela bao boche abele asatu. Amen.
Amen.
Ikisema tu wakubatizwa wakuje, ocholobero obe wa kwanza. Haleluya.
Amina.
Lomba kalono Mungu toto nake tale wiyonya ntema nose.
Amen.
Niyonya na malwachi.
Amen.
Basa malwachi ohona bile kama twacho. Bilole na malwachi, balwachi biyo bale mangano akireo.
Amen.
Na waga mutungo biyo bale balwachi. Waonda bene onya kama Yesu taonya.
Amina.
Waonda onya mfumo yo chimbelela chimbelela onya.
Uchimbelelwa.
Haleluya.
Amina.
Watu wa Kirewa Mungu amewatembelea leo.
Amen.
Usipoamini leo hukumu iko juu yako mwenyewe.
Amen.
Shuhuda ni nyingi, siwezi weza kuzimaliza. Ni nyingi sana tena sana.
Amen.
Kuna dada mmoja alijifungua. Alipojifungua naye akagonjwa libulibu. Kiuno hakuna kutingizika, mkono hakuna kutingizika. Akitanyonyesha mtoto liziwa inavimba. Hey, liziwa inavimba ya ajabu sana. Wakaja tukamwombea.
Amen.
Tulimwombea kama siku 3. Leo hii ni mzima, anatembea na yuko mwenye afya tele.
Amen. Sifa kwa Yesu.
Amen.
Amen.
Wandugu, hizi shuhuda ni nyingi, siwezi weza kuzishuhudia.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Wacha tu nihubiri neno. Naomba tufungue Biblia yetu katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14.
Na mstari wake wa 13.
Ufunuo
Ufunuo wa Yohana sura 14 ndiyo, na mstari wake wa 13.
sura 14
Fungua hapo.
mstari wa 10.
Wandugu na wadada, tusimame kwa ajili ya heshima ya usomi wa neno la Mungu. Na yeyote ambaye anaheshimu neno la Mungu pia namwalika asimame. Na kama uheshimu neno la Mungu ikaa tu chini, haina shida.
Amen.
Tulishajua wewe uheshimu neno. Lakini kama unaliheshimu na kuomba usimame ili kwamba uonyeshe heshima yako mbele za Bwana. Haleluya. Hili si neno la mwanadamu, hili ni neno la Yesu Kristo. Hili si neno langu, ni neno la Yesu Kristo. Kama unasimamia bendera ya wanadamu, unawezaje kushindwa kusimamia neno la Yesu Kristo? Na Yesu Kristo ni neno lake.
Amen.
Mahali uliposimama ili tusome neno.
Amen.
Karibu basi usome msomaji.
Tunasoma Ufunuo wa Yohana sura ya 14 na mstari wa 13.
Hey. Sura ya 14 na mstari wa 13 inasema nini?
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa na naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Asema Roho, wapate kupumzika. Kwa nini? Bwana bariki hili neno kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mushi aneyase na benu bose baimana mweleomba baelele.
Amen.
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 Mwaeta byangene.
Amina.
Mungu anapendaka heshima.
Kabisa kabisa.
Na kwa hiyo heshima kidogo tu unaweza pona hapo hapo hivyo.
Amina.
Yaani mambo ya Mungu kwanza anaangalia heshima kwenye neno lake.
Haleluya.
Kuna watu walipona kwa sababu ya heshima tu.
Amen.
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 Hapa ambapo mpendo amesoma, huyu ni Yohana Mfunuzi. Kuna tofauti kati ya Yohana Mbatizaji na Yohana Mfunuzi.
Kabisa kabisa. Amen.
Yohana Mfunuzi ndiye wa Yohana wawili tofauti. Na hata hivyo ndani ya Biblia kuna wa Yohana wengi.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Sasa huyu ambaye tumesoma habari zake hapa ni Yohana Mfunuzi. Alikuwa yuko anaandika kwenye kisanga cha Patmos gerezani. Alipokuwa anaandika Yohana Mfunuzi akasikia sauti inamwambia kutoka mbinguni. Hii ni sauti ya Mungu.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Sauti ikamwambia hivi, heri wafu wafao katika Bwana.
Amen.
Ndugu yangu, kufa ni lazima. Hakuna mtu ambaye hatakufa. Tatizo sio kufa, sababu kufa utakufa.
Amen.
Ila tatizo ni baada ya kufa utaenda wapi?
Hallelujah.
Hiyo ndio shida.
Amen.
Sababu baada ya kufa kuna njia mbili.
Amen.
Ukatae, ukubali, ukishatoka katika dunia ya wanadamu, mbele yako kuna njia mbili.
Amen.
Kuna njia ya kwenda mbinguni na kuna njia ya kwenda kuzimu.
Amen. Amen.
Na hizi njia mbili hautajichagulia kwa matakwa yako wewe baada ya kufa. Baada ya kufa usilaumu mtu. Ndio maana nilisema ikiwa wataka kuokoka ni leo.
Kabisa. Amen.
Ikiwa wataka kubatizwa ni leo.
Amen.
Usifanye moyo wako kuwa mgumu baada ya kusikiliza neno. Yohana sauti ikamwambia, andika, andika, heri. Heri maana yake baraka. Haleluya. Heri wafu wafao katika. Kuna kifo kingine ambacho ni kifo cha laana. Kuzimu iko ni kweli na ni pabaya, sio pazuri. Amen, amen.
Amen.
Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, wapate kupumzika, maana matendo yao yafuatana.
Amen. Now. Now.
Somo langu mchana wa leo, jioni ya leo, matendo yako yatafuatana na wewe. Haleluya.
Amina.
Matendo yako yatafuatana,
Na wewe.
matendo yako yatafuatana
Na wewe.
hapa duniani tulipo. Haleluya.
Amina.
Tunaweza jenga manyumba, na kweli tumezijenga nyumba nyingi sana. Tunaweza nunua magari, na kweli tumenunua magari. Tunaweza soma, na kweli tumeenda shule, na shule hakuna kitu, ni kujazana kiburi tu. Si mimi sioni kitu cha ajabu kwenye masomo, ni kujazana kiburi tu. Mimi nilipokuwa mwaka wa pili tulikuwa na profesa mmoja alikuwa anachukua dakika 15 anajitapa. Wale watu ndio itapa eh? Yaani yeye anakuja musali anachukua dakika 12 anajitapa tu.
Na alikuwa pentadocteur. Pentadocteur, donc c'est quelqu'un qui a 5 doctorats.
Amen.
Kwa hiyo anachukua muda anasema, j'ai terminé un doctorat en théologie en Belgique, deuxième doctorat j'ai terminé en France, troisième doctorat j'ai terminé aux États-Unis à Oxford, quatrième doctorat. Yeah, attends. Ebishikita hapo bibyo. Kile ndio kitu tu kiko ndani ya wasomi.
Amen.
Nika cha watu.
Kacha.
Yaani msomi hawezi kuargue na mtu ambaye hajasoma. Anaona mtu ambaye hajasoma hana akili timamu ya kuweza kutatua matatizo ya wanadamu. Mtu ambaye amesoma anaonaga mtu ambaye hajasoma akili yake inaishia tutakula nini, tutavala nini, basi. Lakini kwa wale matatizo nyeti akili yake haitoshi kutatua matatizo. Kwa hiyo shida na muda huyo nge anaomba kwa akili afela. Hii akili ama somo hao.
Amen.
Mtu ambaye amesoma licencié en droit hawezi kubali aongee na mtoto mdogo soit un gradué en théologie. Anakwambia tu es un pygmée scientifique, je peux pas discuter avec toi. Yaani anakuona kama uko mdogo sana, kuongea na wewe ni kupoteza muda. Wanaongea na wale na yake niveau. Kwa mbele kwa mmoja, vous avez fait quelles études? Non, non, moi j'ai terminé la médecine. Ah, vous avez terminé où? À l'IOB. Ah, ok, on peut discuter. Bale tewe. Lakini hivyo vyote ni ubatili mtupu.
Amen.
Na hayo masomo nayo tutayaacha.
Amen.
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 Nyumba ambazo tunazijenga tutaziacha.
Amina.
Magari ambayo tumenunua tutayaacha.
Amen.
Lakini kuna kitu ambacho hutaacha mama au baba. Na hiki kitu kitatembea na wewe. Semeni amen.
Amina.
Hiki kitu kitafuatana na wewe.
Haleluya.
Na hicho kitu si kingine, ni matendo yako. Amen.
Amen.
Omoiba, iba iba tu.
Iba.
Iba iba tu.
Haleluya.
Lakini na sawa.
Sawa.
Sawa tu. Sawa tu. Tole bechuba bele ano ela keta leo twinge mu YouTube, mwa ingele, mwa ete uzinzi. Sawa tu. Me ipo siku.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Huo uzinzi uliofanya kwa siri, ipo siku utafuatana.
Nao.
Ndio maana tuko hapa leo. Ndugu zangu wanadamu, nataka niwahakikishie kitu kimoja. Alichopanda mtu.
Haleluya.
Semeni amen.
Amen.
Unajua mwenyewe maisha uliyoyaishi.
Kabisa kabisa.
Usiseme ati Mungu ndio ataamua. Mungu hataamua vyenyewe kuishi.
Amen.
Mungu ataamua kulingana na maisha yako.
Amen.
Na mwenyewe unajua maisha uliyoyaishi. Uko mwanamke umeolewa, lakini una mwanaume nje, unajua hilo.
Amen.
Unaweza nificha mie, unaweza ficha wachungaji, unaweza ficha mme wako, unaweza fanya kwa siri, lakini kuko mwanaume ambaye huwezi mficha.
Haleluya.
Amen. Yeye anakuona.
Amen.
Na popote kwenye unapita anakuona.
Amen.
Na hayo matendo yako, hayo matendo yako ndio kwa hayo hayo Mungu atakuhukumu siku ya mwisho.
Amen.
Dawa pekee ni leo.
Amen.
Dawa pekee, mchungaji akikuita uje ubatizo, njoo.
Amen.
Sababu Bwana anaona kila kitu. Kila unalolifanya Mungu analiona.
Amen.
Mungu anatazama. Usifikiri kwamba Mungu haoni.
Amen.
Sema no, tole bachuba bele tu. Tauli wabasato. Wabasato leo.
Amen.
Wabasato amomona. Amen, amen.
Amen.
Na Mungu anakuachilia tu. Sababu Mungu anapenda mwanadamu sana kiasi kwamba amempatia uhuru wa kuamua.
Amen. Amen.
Lakini usifikiri kwamba haoni. Na matendo yako yote iko enregistré. Na hautakwepa hukumiwa sawa sawa na matendo yako. Sasa akaona mama umoja. Amen.
Amen.
Huyu mama iko na bambula ila bana kunguo yake. Na ile bambula iko ina crier justice, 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 justice. Na hii ngambo kuna bana na makala. Makala nayo iko ina crier justice, justice, justice. Sasa akauliza malaika ambaye alikuwa naye. Sababu watu walikuwa wanajipanga kumstari hivi. Na wako wanahukumiwa kuzimu. Kumbe hata kuzimu pia utahukumiwa kulingana na makosa yako. Akauliza sasa Yesu, ile makala iko inasema, makala inasemaka. Baadaye ule mama wakafika, kukatokea ekra ya kabambi. Ile ekra ikaanza kuonyesha gisi ule mama alitoka pole pole munyumba yake Anasajiliwa kwenye faili yako.
Amen.
Na yote yanachungwa, na ipo siku yatakuhukumu. Ule mama anajaribu kutosha ile makala, makala itoki. Anajaribu kutosha ile bambula, bambula itoki. Akaona baba mwingine iko na wembe, kawembe kanambana hapa. Akauliza ule baba naye alifanya nini? Kumbe ule baba alikuwa ni mchungaji. Baada ya kuvaa vizuri, si ndio unaona kuna kwa kauzi kanatoka kama mtu hapa kunguo.
Amen.
Akaangalia hivi hakuona wembe. Akaona kudirisha ya jirani kuko kawembe. Wembe mo reemploi mo wembe ashitumi ichiwa. Yeye akaona ndio ya tupwa ino te na achiana. Akakamata ile wembe bila ruhusa ya mwene wembe.
Amen.
Akakata kale kauzi kake kunguo yake. Ile kitendo cha yeye kukamata kawembe kabatu bila ruhusa ya mwenye wembe, mbingu zikamrekodi huyu ni mwizi. Washitendeo mwikolo oya bene. Pale pale mbingu zikasema mwizi, umekamata wembe ya batu bila ruhusa ya mwenye ale. Kuzimu ikampeleka kwa sababu ya hiyo tu. Ile wembe inalalamika justice, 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 justice. Anajaribu kutosha wembe, wembe haitoki. Anajaribu kutosha wembe, wembe haitoki. Kama wa wembe bila ruhusa alienda kuzimu, sembuse wewe uko na zini na bafie, utaenda wapi? Amen.
Amen.
Sembuse wewe uko unafanya madawa ya kwenda vua samaki, oya wapi? Haleluya.
Amen.
Sembuse wewe ni mchawi, unawanga usiku, unapanda lungu.
Kabisa.
Wow. Sembuse wewe unakosea mume wako adabu. Ndugu zangu wapendwa, hukumu ya Yesu inakuja.
Amen.
Tengeneza maisha yako leo.
Amen.
Mpokee Yesu leo.
Amen.
Hukumu inakuja.
Amen.
Kumbe yale yote rekodi za mbinguni zilikuwa zina rekodi. Yeye anafikiri tu naenda iwembe na kata. Kumbe mbingu zinafanya nini?
Zinanasa.
Zina rekodi. Macho ya Bwana huwezi kuyaficha. Amen.
Amen.
Ndugu, naomba kwanza ufungue kidogo kwanza hapo haraka haraka Wakorinto wa pili.
Kitabu cha Wakorintho
Kitabu cha Wakorinto wa pili sura yake ya 5 mstari wa 10.
sura ya 5 mstari wa 10.
Mstari wa 10. Inasema nini? Mungu hata kuhukumu kinyume ya matendo yale yale ambayo wewe unajua. Mimi siyaingilii. Sababu mimi siyajui. Twasangana no binonosa. Mimi ninawajua. Wandugu wenyewe wako pale. Eske ni kelele benu bwana? Mimi najua maisha ambayo mliishi. Najua venye mlifanya jana usiku. Najua venye mlifanya juzi. Sijui kisi mlikokotana na majirani. Lakini Roho wa Mungu ameniambia hili nije nilihubiri hapa.
Amen.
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 Nilikuwa na sije mbili ambazo nilikuwa ninaandaa. Roho Mtakatifu akasisitiza kupitia watumishi wake.
Amen.
Akasema hapana, nenda hubiri hii. Nikataka tena akaja akasisitiza. Na hao ndugu ni mashahidi. Bwana, si ni kweli niko nasema? Na huyu naye ni shahidi. Amen.
Amen.
Eti nenda ukahubiri hili. Nikasema Mungu, mbona mimi niko na lingine ninaandaa? Mungu akasema hapana. Hubiri hili. Waambie matendo yako yatafuatana.
Amen.
Na mimi nimeshalifikisha. Na Mungu atakuhukumu kulingana na hayo hayo matendo yako. Na matendo yako hayazeeki. Yako kuanza bufie beni walo de vierge. Eska bino beno hake walo nyata na hoja na hoja na hoja. Ulishaka tubu hiyo zambi. Unafikiri ukifa utaenda wapi? Tengeneza leo. Amen, amen.
Amen.
Uje leo upige magoti hapo. Leo ni siku yako ya kutubu. Amen. Majirani wengine usemeshane nao. Kwa nini? Unafikiri Mungu aone hayo matendo? Unafikiri Mungu hata hukumu? Hebu soma hiyo.
Tunasoma Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 10.
Wakorinto wa pili Na mstari wa 10 inasema nini?
Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo.
Twende pole pole. Haleluya.
Amen.
Haya ndiyo maneno haya. Kwa maana inatupasa sisi sote, sans exception.
Amen. Sote. Amen.
Hata mimi hapa ambaye ninahubiri nitadhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu.
Amen.
Hata hawa hapa ambao ni wachungaji, ipo siku na wao watajibu mbele ya kiti cha hukumu.
Amen. Amen.
Hakuna atakayebaki hata umoja.
Amen.
Mwanadamu hautabaki wewe.
Amen.
Usiseme eti mimi ni kijana, hakuna kijana mbele za Mungu.
Amen.
Usiseme mimi ni mzee, hakuna mzee. Ipo siku utadhihirishwa.
Amen.
Na maisha uliyoyaishi duniani ipo siku utajibu.
Amen.
Hii dunia sio kwetu.
Kabisa.
Usiishiishi tu. Kuna mtu anakutazama. Kuna mtu anakufuatilia. Endelea mpendwa. Aha.
Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu, haleluya,
Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, Sikiliza hapo, sikiliza hapo, sikiliza hapo. Ili kila mtu, aha.
haleluya, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili.
Amen. Ili kila mtu apokee ijara ya mambo
Haleluya, haleluya, amen, haleluya,
aliyoyatenda, mambo aliyoyatenda. Semeni amina. Mambo aliyoyatenda.
amen, amina, haleluya.
Haleluya. Ulitenda mambo gani?
Oh Jésus,
Leo ni siku nzito sana kwako.
amen,
Leo ni siku nzito sababu Roho Mtakatifu ameshuka na anakuona kutoka ndani.
amina. Oh, merci Jésus, haleluya, amen,
Ulitenda mambo gani?
gani,
Amen.
amen, haleluya,
Mimi siyajui. Nimetoka zangu Baraka, siyajui. Wenda mchungaji naye hayajui.
amen,
Mchungaji pale ametoka Sebele hayajui.
amen,
Lakini wewe unajua. Unajua ulioyatenda. Kama ulitoka nje ya ndoa unajua.
haleluya,
Kama wale watoto watatu mmoja sio wa mume wako unajua. Uike mbano bana basatu homo tacho baba waneno wike.
amen,
Wike.
amen, amen,
Haleluya. Utahukumiwa siku ya hukumu.
amen,
Kama ulienda kwa wafumu unajua.
amen.
Ndugu, naomba ufungue katika Ufunuo 20:12.
Ufunuo 20.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 20 na mstari wake wa 12. Haleluya. Oh, asante Yesu.
Amen.
Aha. Ufunuo 20 na mstari wake wa 12. Matendo yako yatafuatana na wewe na utahukumiwa kulingana na matendo yako.
Haleluya.
Mkubali Yesu leo.
Amen.
Soma mpendwa. Aha.
Nikawaona wafu.
Huyu ni Yohana anasema akawaona wafu.
Haleluya. Amen.
Yohana akaona wafu.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaona wafu.
Haleluya.
Aha.
Wakubwa kwa wadogo.
Wakubwa kwa wadogo.
Haleluya.
Wakubwa kwa wadogo.
Amen.
Sema wakubwa kwa wadogo.
Wakubwa kwa wadogo.
Aha.
Wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
Wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi
na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu.
na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Aha, hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu.
Haleluya.
Endelea, shuka chini hapo.
Sawa sawa na mambo na matendo yao.
Sawa, rudia vizuri pale. Sawa sawa.
Sawa sawa na matendo yao.
Pigia Yesu makofi mazuri sana.
Haleluya.
Wafu wakahukumiwa sawa sawa na matendo
Amen. Yao.
Tunaweza fichana tungali hapa duniani.
Amina.
Unaweza ukawe mchawi na uko mchungaji.
Kabisa kabisa.
Mbele ya wanadamu utawaficha sababu hawatakuona.
Amen. Amen.
Amen. Unawangawanga na uko mchungaji.
Kabisa kabisa.
Unaweza ukawe mzinzi na uko mchungaji. Uko mlevi na uko padiri. Si uko mbele ya wanadamu?
Amen.
Lakini nakwambia ipo siku.
Ipo.
Haleluya.
Amen.
Huu binadamu wako utaisha.
Amen.
Ipo siku ujanja wako utaisha.
Amen.
Ipo siku hiyo akili yako itaisha.
Amen.
Ipo siku hautajua kujitetea.
Amen.
Hiyo ni siku ya hatari. Ni siku ngumu. Ni siku ambayo utahukumiwa kulingana na matendo yako.
Yako.
Na hiyo siku inakuja.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Chunguza maisha yako leo. Amen.
Amen.
Hebu fungua Warumi 2:6.
Warumi 2:6.
Warumi 2:6. Aha.
Amen.
Kitabu cha Warumi sura ya pili mstari wake wa 6.
Kitabu cha Warumi 2 sura ya 2 mstari wa 6.
Maandiko yanasema nini?
Atakayemlipa kila mtu kwa Kadiri ya matendo yake.
Hey, Huyu ni Mungu. Huyu ni Mungu.
Haleluya.
Huyu ni nani?
Mungu mwenyewe.
Atamlipa kila nani?
Mtu ya matendo yake.
Kwa kadiri ya nini? Kila mtu atalipwa kwa kadiri ya matendo yake.
Haleluya.
Ina maana wewe utalipwa kwa kadiri ya matendo yako.
Amen.
Ona jinsi ulivyojichafua. Haleluya.
Amen.
Mbele za Mungu unaonekana kama jalala.
Kabisa kabisa.
Kuna wengine wako hapa leo, lakini mbele za Mungu wanaonekana kama maiti, wanaonekana kama jalala ya ajabu.
Haleluya. Amen.
Matendo yako yatafuatana na wewe kama vile kivuli chako.
Amen.
Unaweza kimbia kivuli chako?
Bope
Unaweza enda mbio sana kuliko kivuli chako?
Hakuna.
Unaweza sema leo nitakimbia kivuli mpaka nikiache?
Hata upande ndege.
Huwezi weza kuacha kivuli chako.
Amen.
Popote ambapo utaenda kivuli chako kiko nyuma yako.
Amen.
Na kuna kitu ambacho katika ulimwengu wa kiroho huwezi kukikimbia.
Amen.
Wale wanaume wote uliozini na wao, ni kuhakikishia mbele ya Yesu wako nyuma yako.
Amen.
Popote ambapo unatembea wako nyuma yako.
Amen.
Unafikiri uko mwenyewe, lakini wako nyuma yako.
Amen.
Na wanakufuata usiku kama vile mchana.
Amen.
Na wengine utawaona hata kwenye ndoto.
Amen.
Sababu wako nyuma yako. Dawa pekee ni kukubali Yesu Kristo.
Haleluya.
Dawa pekee ni kukubali Yesu Kristo.
Amen.
Na siku ya kukubali Yesu ndiyo leo.
Amen.
Wale wafumu ulioenda kuangalia wako nyuma yako.
Amen.
Wanakufuata usiku kama vile mchana. Amen.
Amen.
Ndio maana huwezi enda mbali.
Kabisa.
Ndio maana huwezi fanikiwa. Ndio maana huwezi piga hatua mbele, kwa sababu una mizigo mizito.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nimewaambia yote hayo Bwana anaona.
Bwana anaona.
Na Mungu anajua. Usifikiri unaficha Mungu. Wanadamu ni wajanja sana. Anafikiri labda ninafanya hili ninamficha Yesu, labda ninamficha Mungu. Huwezi ficha Mungu.
Amen.
Mbele za Mungu huko uchi.
Kabisa kabisa.
Mungu anakujua mpaka hesabu ya nywele zako.
Amen.
Mungu anajua mpaka ambayo utayafanya kesho.
Amen.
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 Uwe mchawi, Mungu anajua.
Amen.
Uwe mzinzi, Mungu anajua.
Amen.
Uwe mwizi, Mungu anajua.
Amen.
Uliiba mikeke ya watu, Mungu anajua.
Amen.
Hubiri hapa niko wazi mbele za Mungu.
Amen.
Na wewe pia uko wazi mbele za Mungu.
Amen.
Dada pia uko wazi mbele za Mungu.
Amen.
Ndugu pia uko wazi mbele za Mungu.
Amen.
Utaficha Mungu nini mwanadamu?
Haleluya.
Mwanadamu. Mwanadamu ni nini kwanza? Udongo tu.
Amen.
Udongo tu. Wewe ni udongo tu. Njoo wewe mwanadamu. Amen.
Amen.
Kinachojifanya ujiringe ni yako kapumzi ambako Mungu aliweka ndani yako. Na yako kapumzi kakiondolewa, tunakutupa kwenye udongo.
Amen.
Na unageuka kuwa udongo.
Amen.
Mrudilie muumba wako leo.
Amen.
Semeni amen.
Haleluya.
Yesu amekuja kukuita leo, mrudilie muumba wako.
Amen.
Wewe si kitu mwanadamu, wewe ni bure tu.
Amen.
Unaweza ukavaa manguo ya kila aina, lakini wewe ni udongo, na ulitoka udongoni, na udongoni utafanya nini?
Tarudi.
Utarudi. Dawa pekee ili uishi milele, mrudilie Yesu wako.
Amen.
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 Wangapi wako tayari kumrudilia Yesu? Wangapi wako tayari kumwambia Bwana, hakika umetuona, hakika umeona maisha yangu, na sina mahali pengine pa kukimbilia. Mimi nakuja kwako, nataka unikubali jinsi nilivyo, unisamehe dhambi zangu, kwa sababu Yesu anakuona.
Amen.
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 Anajua hata uliyoyafanya jana.
Kabisa.
Yesu anajua.
Amen.
Ndugu, naomba ufungue kidogo, fungua kidogo kitabu cha Methali. Methali 15 mstari wake wa 3. Methali 15 mstari wake wa 3. Na ndugu wewe pia hapo uandae Ayubu 34. Wewe andaa Ayubu 34 kuanzia 21 22. Methali 15 mstari wa 3.
Mstari wa 3 wa Methali.
Ndio.
Macho ya Bwana.
Sikiliza macho ya Bwana Mungu wa majeshi.
Amen.
Anaitwa mfalme wa wafalme.
Amen.
Anaitwa Elohim.
Amen.
Muumba wa mbingu na nchi. Yeye ndiye yote katika yote. Hakuna awezaye kujificha mbele zake.
Amen.
Kila mtu mbele za Mungu yuko wazi.
Amina.
Wazi.
Haleluya.
Utaficha nini? Utaficha Mungu wewe. Amen.
Amen.
Utaficha Mungu nini? Wewe uko nani ya kuficha Mungu?
Haleluya.
Kwanza ukiishi sana ni miaka 80. Na hata kufikisha hiyo 80 ni bahati.
Wakile kwa chungu.
Yaani Mungu alikuneemia. Hivi kuna wengine hapa baada ya miaka 2 atakufa. Na iko hapa. Na ajui. Wewe ambaye hujui hata kesho yako.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukajaribu ukasema mimi bado ni kijana, mimi kuna vijana ambao wanakufa.
Amen.
Sema ndugu, soma soma.
Macho ya Bwana yako kila mahali,
Macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema.
yakimchunguza mbaya na mwema.
Haleluya.
Amen.
Macho ya Bwana yako kila na yanachunguza.
Amen.
Hayako tu bali yanachunguza.
Yanachunguza.
Ndio maana kwetu sisi Ukristo sio kuvaa rangi ya kanzu ya rangi ya mwekundu.
Hapana.
Kwetu sisi Ukristo sio kusema nitabakia, nitabakia, sitabakia.
Kabisa.
Hapana.
Amen.
Hapana. Kwetu sisi Ukristo sio tu kuombea wagonjwa na wagonjwa wanapona.
Amen.
Hapana.
Hapana.
Kwetu sisi Ukristo ni maisha yanayofanana Kristo.
Amen.
Ndio maana mnaona tunajivuna kama jinsi tulivyo. Haleluya.
Amen.
Sababu tuna uhakika na maisha yetu.
Amen.
Tunajichunguza kila kukicha.
Kabisa kabisa.
Amen.
Amen.
Tunajua macho ya Bwana yanatuona.
Amen.
Siwezi kimbia Mungu. Utakimbia Mungu wapi?
Wapi?
Wapi utakimbilia Mungu katika dunia hii?
Haleluya.
Macho ya Bwana yananiona na hayaoni nje tu, yanaona mpaka ndani.
Amen.
Yananichunguza.
Haleluya.
Hayo macho yamefika kwako leo.
Amen.
Hivi ninavyoongea kuna kitu kinapita moyoni mwako. Hiyo sauti inakuita.
Amen.
Hiyo sauti ni kwa ajili yako.
Amen.
Hao watu nimewatuma ili uje usikie.
Amen.
Hii sauti inayokuongelesha ndani yako hivyo, kijana, mama, baba, ni sauti ya Mungu.
Amina.
Hiyo ni sauti ya Mungu. Leo iwe siku ya hukumu kwako.
Amen.
Utue huo mzigo. Inawezekana kutua huo mzigo.
Amen.
Inawezekana kujiosha mbele za Bwana.
Amen.
Hebu soma hiyo Ayubu 34 21 hadi 22. Ndugu, andaa Waebrania, andaa Waebrania 4:13. Waebrania 4:13. Aha. Ayubu 34 21 22. Inasema nini?
Kwani macho yake
Eti macho yake
ya juu ya njia za mtu,
yako juu ya njia za kila mwanadamu. Utapita njia gani asiyoijua Mungu? Nani? Wewe utaenda wapi? Ndugu zangu, sisi wanadamu, yote ambayo unayoyafanya, Bwana anayajua na Bwana anayaona. Usifikiri eti Mungu yuko kimya kwa bure. Mungu yuko kimya, anasubiri wewe ufikie toba. Na leo ndio toba yako. Lakini anajua yote.
Amen.
Uzinzi uliofanya Mungu anajua. Kisha ulidanganya mume wako, Mungu anajua. Kisha ulidanganya mke wako, Mungu anajua. Ikelele vyolo chimba. Na kisi mawazo ilianza kuota ndani yako, Mungu anajua. Rudilia Mungu wako leo. Haleluya.
Amen.
Usibishane na Mungu. Mauti yuko mlangoni. Amen, amen. Endelea ndugu, endelea.
naye huiona miendo yake yote.
Anaona mienendo yake yote.
Hapana weusi wala hila giza tupu.
Hapana weusi wala hakuna giza. Mungu huwezi mficha lolote. Ndugu, enda kwenye Waebrania 4:13. Waebrania 4:13.
Waebrania 4:13.
Ndio 4:13 Waebrania.
Wala hakuna kiumbe
Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele za Mungu.
kisichokuwa wazi mbele zake.
Pigia Yesu makofi mazuri sana.
Haleluya. Amen.
Hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele za Mungu.
Amen.
Mungu anajua mpaka samaki zenye kuwa ndani ya maji.
Amina.
Anajua mpaka hesabu ya samaki zote zenye kuwa ndani ya lake Tanganyika.
Amen.
Mungu anajua.
Haleluya.
Na anajua hii samaki itakufa siku fulani, na itauawa na ekipa ya fulani, na itakuliwa na fulani, na itanyambiwa muwese ya fulani, na itageuka kuwa miebe 15, na ile miebe 15 itaishi miaka 5, na baada ya miaka 5 nayo itakufa.
Amen. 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 Kabisa kabisa. Amen. Amen.
Mungu anajua mambo yote.
Haleluya. Haleluya.
Na hivi ninavyoongea na wewe, macho yake yako hapa.
Amen.
Usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Amen.
Utubu leo, sababu bado kuna uwezekano wa kurudisha uhusiano wako bora na Mungu.
Amen.
Na ndio maana Mungu ametutuma hapa leo. Leo hatuna haja ya mambo mengi.
Amen.
Leo tunaacha wewe umkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako.
Amen.
Leo tunaacha wewe utengeneze mambo yako.
Amen.
Mauti yanakujia. Amen.
Amen.
Bado uwezekano upo. Hebu fungua kitabu cha Yohana wa kwanza.
Amina.
Yohana wa kwanza sura ya 1 mstari wa 9. Yohana 1.
Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wake wa 9.
Mstari wa 6 wa 9.
9, yes. Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9.
Tukiziungama dhambi zetu.
Huyu ni Mungu anaongea.
Amen.
Jalishi makosa uliyoyafanya, jalishi mabaya uliyoyatenda.
Amen.
Kuna mwanaume wa Galilaya.
Amen.
Semeni amina.
Amina.
Kuna Yesu Kristo wa Galilaya ambaye anakupenda ijalishi hizo dhambi zako.
Amen. Amen.
Anakupenda. Bora haya matendo yako mabaya yakutangulie, yasije nyuma yako.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Na Yesu ana njia. Njia ya kwanza ni hiyo, kutubu na kuyaungama mabaya uliyoyafanya.
Kabisa. Amen. Amina.
Safisha njia yako leo.
Amen.
Safisha njia yako leo.
Amen.
Jiunganishe na Mungu wako leo.
Amen.
Mrudilie Mungu wako leo, sababu bado Yesu anakupenda.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Soma mpendo, malizia hapo, malizia hapo.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu
Tukiziungama dhambi zetu, yeye Yesu ni mwaminifu na wa haki, atatuondolea dhambi zetu.
na wa haki hata tuondolee dhambi zetu.
Semeni amena.
Amen.
Yesu ni mwaminifu na wa haki, na anaweza kusafisha hizo dhambi zako.
Amen. Na kutusafisha.
Yesu anaweza kukusafisha jioni ya leo.
Amina.
Ijalishi makosa uliyoyafanya.
Amen.
Wewe ni mzinzi, Yesu anaweza kukusafisha.
Amen.
Yesu anaweza kukusafisha.
Amen.
Sisi ni ushuhuda tosha.
Amen.
Hawa wadada ni ushuhuda tosha.
Amen.
Hawa wandugu hapa ni ushuhuda tosha.
Amen.
Sisi Yesu ametutoa mbali.
Amen.
Yesu ametusafisha. Yesu ametufanya kuwa jinsi tulivyo.
Amen. Amen.
Yesu ametupigania.
Amen.
Yesu ametulinda.
Amen.
Ametufanya kuwa watumishi wake.
Amen.
Sifa asante ni kwa Yesu.
Amina.
Huyu Yesu aliyesafisha hawa
Amen.
anaweza kukusafisha na wewe.
Amen.
Yesu aliyesafisha hawa wadada, unawatazama leo, sura zao hazifanani vipodozi.
Amen.
Unafikiri wao ndio wapendi vipodozi? Vipodozi vinapendwa na wanawake wengi sana leo, mpaka machiko njo mobwatele. Sasa omobwatela eno wabino malo okodole wa milo. Oshimolonda omolonda bo malaya. Omondo onjwe. Na baba bashi ondo be chile kaka obe. Bale bakaka obe bo onda obe tu no se bashi ane kimya. Amen.
Amen.
Bo ondo be onda ke basi ni no obe.
Kabisa.
Wababo chale beni alobe. Obi wanji bwatelo na wanji bwatelo wale keni leano.
Ni leo.
Mucho ni ile inonge. Mu onde ine. Inonge mu mango mona ine. Ima ana mi bwatela. Shishi momone abyangene. Na onda nshanji mone abyangene. Sasa babo omo bocha bale bakaka obe. Bale bana banyo oje. Abenui. Ndole malaya bibyo. Semeni amina.
Amen. Amen.
Ndio maana tunakwambia leo njoo utubu. Haleluya.
Amina.
Njia pekee ni kutubu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana unaona wataka Yesu aliwasafisha.
Haleluya.
Yesu aliwaosha.
Amen.
Hawana hata haja ya kufanya dhambi.
Kabisa.
Na akikosea yuko haraka kutubu maisha yake.
Amen.
Kwa sababu kuna kitu ndani yake ambacho akiruhusu yeye akae na dhambi.
Amen. Haleluya.
Wadada semeni amina.
Amen.
Na hicho kitu hicho kinaweza kukaa ndani yako pia.
Amen.
Sababu Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yesu ana nguvu fulani zikikaa ndani yako unaona dhambi kama mavi.
Kabisa. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kama bado unavaa vibaya, hauna Yesu. Achana mwata pantalo. Ale kele sitoke bibi. Na waye kanisa. Na wa wata pantalo. No mwibocha ini mama mkurugenzi.
Eh?
Na waye mpaka mbele. Lono soko ene yoshi ubiri.
Hey, hey.
Tosoma Mathayo. Funga kinywa wewe. Nenda kwanza ukatubu dhambi.
Amen.
Vua pantalo yako. Semeni amena.
Amen.
Semeni amena.
Amen.
Huyu Yesu wetu ndiye maana amekuja kukuita leo.
Amen.
Ndugu, sikia niwaambie. Kwa Kifaransa kuna kitu kinaitwa code vestimentaire. Kwa Kiingereza kinaitwa dressing code. Maana yake nini? Mavazi ambayo unavaa inapaswa ikutambulishe wewe kama ni nani. Ukiona jeshi, eske uko nacha kuambiwa ule ni jeshi? Wewe unatazama mavazi yake na unajua uyale soda. Hata kama yale meni ale soda.
Soda.
Ona mwana mpolishi. Ole mpaka boloni bo oya cho mpolishi, oya bino, obamona oya, acho mpolishi, acho mpolishi ole bino. Elelele, akire mpaka bala wa formation, obamona mienda no.
Amen.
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 Mienda tu yolo cha oya. Nanga maleso shoba polishi ololano. Obitole acho yo bola kwelwa.
Amen.
Omona oya ale so shoba beni.
Apolish.
Nakale sito nak ale na aka watechi.
Amen.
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 Obe omona watechi. Obona oya ale nkale sito.
Amen.
Na bamalaya nabo bale na aba watechi. Bamalaya bale na aba watechi.
Amen.
Omona oya wabolo oya ale malaya. Semeni amina.
Amina.
Semeni amina.
Amina.
Pigieni Yesu makofi mazuri sana.
Hallelujah. Hallelujah.
Ona jinsi watu tumevaa. Ambaye hii ni kitambulisho tosha.
Amen.
Watu wameokoka. Omona no pantalo ya bana
Ndo.
no to mwana biere bino bimwene.
Amen.
To mwana motenga.
Amen.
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 Omwaza bino beni wangu senu to mwana na Yesu bino.
Amen.
Omwana ile mpaka omwana bamu wati ya shele no. Ya shele no bino. Ebo bucho bile.
Tewanena.
Debedesha. Basi ngoja wana.
Tewanena.
Semeni amena.
Amen.
Mkristo hawezi vaa hivyo.
Hapana.
Mkristo na watabibyo.
Amen.
Mtu ambaye ameokoka hawezi vaa hivyo.
Hallelujah.
Matendo yako yatafuatana na wewe.
Amen.
Muone mavazi ambayo katata kaima chaono aneacha. Pikira na makofi mangene.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mwamana ana watachia.
Nde amuikolwa.
Na watachia mwikoro ana.
Amen.
Bini bitu watu mwikoro bini.
Hallelujah.
Mwamana jipe mpaka ya hola.
Okay.
Pigieni Yesu makofi.
Hallelujah.
Amen. Ole watechi omomona pia wata mtu.
Amen.
Omotenda onya mtu ainyemia.
Amen.
Hata kama tuike kama ale nkele shito, lakini utango tenda elake ainyemia.
Amen.
Amo wata byangeni. Atomo mana mombo. Amo ata ono wendo. Amomboma.
Amo amo.
Wesenge atono ya chumba. Longe ya shiwa tu ya shira. Na longe shiwa mnyo. Amen.
Amen.
Na nyinyi wa mama munaona mabinti zenu wanavaa hivyo. Wamone obe mwana hubuta. Obe. Amosaka mboka ni ishipe ya fela. Na longe ya piko pasulano. Ya ola mpaka. Na obe nyashi omomona. Longe shunge mbona benya mtemo mbona ni we. Unapende.
Mikoshi.
Ule vile anapenda ule.
Yeah.
Siku anaenda kuzimu.
Amen.
Kubali Yesu leo.
Hallelujah.
Dawa pekee, kubali Yesu leo.
Amen.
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 Ndugu zangu, hii ndio pekee ya kukutengeneza ili uende mbinguni.
Amen. Hallelujah.
Sisi hatuna ile injili, pokea magari. Pokea magari. Otipokea chile ule. Alwa kazimia chile ule. Otipokea chile ule.
Sile.
Sisi tuko na injili, pokea Yesu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Sababu ukipata Yesu utapata vingine vyote.
Amen.
Semeni haleluya.
Hallelujah.
Leo muokoke.
Amen.
Yeye alisema katika kitabu cha Isaya, njooni tusemezane.
Amen. Hallelujah.
Yesu anakuita, njoo tusemezane. Dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama vile bendera, mimi Yesu. Oh, hapa ndo napenda Yesu. Hapa ndo napenda Yesu. Sijui kama na nyinyi mnapenda Yesu. Sababu mimi najisikia upendo fulani ndani yangu kwa ajili ya Yesu. Naona Yesu anatupenda sana. Anatujali sana. Dhambi zako wewe ambazo ulifanya zijapokuwa nyekundu kama vile bendera, mimi Yesu. Oh, sifa kwa Yesu. Bamama banu anu achucho bila longe. Bamama baeleba. Sifa kwa Yesu. Ah, belo kumotenda. Batu yaeleba baseme. Bamama baeleba, je, mnapenda Yesu? Ah, sijasikia vizuri. Sina ungwa sawa.
Bamama baelewa, mnapenda Yesu? Je, mnapenda kuokoka? Je, mnapenda kumkubali Yesu leo? Mweneo baba elele. To wacha byangene kama mwacho anubitegemishiwe mchungaji. Pastor sutaita eh? Sutafanya pela lotele.
Amen.
Baba wacha ole ni bondio. Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Mushi yani yaneo vivyo eh? Bishimane mchungaji yano atasema njoo mkubali Yesu, njoo mpokee Yesu, na wewe uwe haraka kuja kumpokea Yesu.
Amen.
Pigieni Yesu makofi mazuri sana.
Haleluya.
Amen, amen. Hebu ndugu, fungua haraka, fungua haraka. Naona saa zangu zinaanza kuita. Timotheo wa kwanza 5:24. Na wewe ndugu unaandaa haraka haraka. Isaya 1:18. Isaya 4. Fanya haraka, fanya haraka. Wewe Isaya 1:18.
Timotheo wa kwanza 5:24.
5:24. Tunachopenda matendo mabaya ya kutangulie. Amen, amen.
Amen.
Ule wizi ukutangulie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Yesu ametutoa Baraka. Tumetoka Baraka ni mbali eh?
Amen.
Sio kwa bure, si kutoka Baraka. Tukatoka Baraka, dada yetu mmoja akatafanya aksida. Juu ya kuya kukutafuta wewe. Na dada ole wandoe taxi. Ale ole dada tana. Hiyo no dada kacha ono baba muone.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri sana.
Haleluya.
Dada yetu huyu alitafanya ajali kupikipiki sababu sie tuje tuhubiri hapa.
Amen. Amen.
Kisha wasiamio kwa au.
Hey, hey, hey.
Amen.
Amen.
Yesu ametutoa mbali.
Amen.
Baraka.
Baraka.
Bilo sema kata ngola ya mboma. Ole na mboka oshibenge.
Amen.
Obomongo tupikela simu no.
Naachwa.
Antumishi ni mosaka bino ono kazimia ni mochwa mboma.
Kachima.
Washi ole mwashi mwe mcho wanya kengeo. Babrana molondo.
Eh.
Amen, amen.
Amen.
Tona manya babrana mwe. Bajo baba ondana.
Kabisa.
Tojo batu ondana.
Amen.
Iyeta mabachi.
Kabisa kabisa.
Amen, amen.
Amen.
Na kila mtu anaona mzigo wa mwingine ni wa kwake.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na kila mtu anajali shida ya mwingine.
Amen.
Na ndio kisi tunapendana mpaka sasa.
Mpaka sasa.
Hivi hawa dada wananipenda mpaka mwisho.
Amen.
Na mimi ninawapenda mpaka mwisho.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri sana. Haleluya.
Amen.
Njoo na wewe uingie katika hii safari. Hii ni familia nzuri sana.
Amen.
Na tunajengwa kwa upendo.
Haleluya.
Huwezi jua wa Kinshasa, huwezi jua wa Bukavu, huwezi jua wa Lubumbashi, sisi wote ni mtu mmoja.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Huwezi jua wa Marekani, sisi wote ni mtu mmoja.
Amen.
Tusingewaambia kama sisi ni wa Baraka, msingejua kama tuko wa Baraka.
Amen.
Twawisa mbyamba frere bakazimia, betu bose tushile bakazimia.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Endelea hapo mpendo, endelea, endelea hapo niweze kumaliza.
Zambi za watu wengine
Eti zambi za watu wengine zizairi.
zi dhahiri zatangulia kwenda hukumuni.
Eti zambi za wengine zizairi, bora zile ambazo zinatangulia kwenda hukumuni.
Amen.
Aha, endelea.
Wengine zambi zao zawafuata.
Wengine zambi zao zinawafuata, zako zisikufuate, zako zikutangulie.
Amen. Haleluya. Amen.
Jana tulibatiza watu wangapi?
6.
Jana tulibatiza watu 6 ambao baada ya kusikia neno wakasema hapana, sijui kesho yangu, wacha nitubu dhambi zangu, wacha nimpe Yesu maisha yangu, sijui ya kesho.
Amen. Hapana. Haleluya.
Shaondi la malamabino no sisike mabeshi, acha nimpe Bwana maisha yangu.
Haleluya. Amen.
Wakapandisha mikono juu, wakasema mtumishi wa Mungu, tunakubali kumfuata Yesu.
Amen.
Mtu wa kwanza akakuya, tukasema sifa kwa Yesu.
Amen.
Kidogo mtu wa pili akaja, tukasema sifa kwa Yesu.
Amen.
Mtu wa nne akaja, wakaenea mpaka watu 6.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Haleluya.
Na leo hapa hatujui Mungu ameandaa wangapi, lakini wa kwanza ni wewe, wa kwanza ni wewe.
Amen. Haleluya. Amen.
Njoo mpokee Yesu leo ili dhambi zako zitangulie.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Mimi zangu zimetangulia, zangu zilitangulia zamani sana, na za dada pia zilitangulia.
Kabisa kabisa. Na zangu zimetangulia. Amina.
Amen. Na za ndugu pia zilitangulia.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Na Yesu wetu alitusamea.
Amen.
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 Akazitupa kwenye bahari ya usahaulifu.
Amen.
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 Sasa tuko huru ndani ya Yesu.
Haleluya.
Tuko huru ndani ya Yesu.
Amen.
Ndio maana tunacheza cheza.
Amen.
Ndio maana tunaringa ringa.
Amen.
Ndio maana tunapiga amina. Kwa sababu Yesu alituokoa.
Amina.
Yesu ametuweka huru. Yesu ametuweka huru. Tuko vizuri ndani ya Bwana.
Haleluya.
Pigieni Yesu makofi.
Sifa kwa Yesu.
Amen.
Amen.
Oh. Asante Yesu.
Haleluya.
Asante Yesu.
Asante kwa Yesu.
Yaani mnajua sisi tunapoanza kutafakari makuu ya Yesu,
Haleluya.
hatuna neno.
Kabisa kabisa.
Tunasema tu asante Yesu.
Asante. Ni ile ile.
Tunapoona wapi Yesu alitutoa na wapi Yesu ametufikisha na mangapi Yesu ametupigania, tunashangaa kukuona unakawia kukubali Yesu.
Amen. Amen. Kabisa kabisa.
Sababu ndani ya Yesu kuna raha, ndani ya Yesu kuna amani, ndani ya Yesu kuna furaha.
Raha ya Yesu. Amen.
Ndio maana mnaona tuko na furaha hapa. Hii furaha si kwa bure.
Haleluya. Amen.
Bwana bariki hili neno kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Karibu mchungaji.
Haleluya.